Mtazamaji wa Mnyasa Media anaungana hapa na shabiki wa Simba, si mwingine ni Matereka kwenda kuzungumzia swala zima la kocha wa Yanga Sead Ramovic kufukuzwa usiku wa manane ama kuvunjiwa mkataba na kutambulishwa kocha mwingine Hamdi usiku wa manane. Na hatimaye wengi wanatoa maoni yao kuhusiana na swala hili. Naungana naye hapa nimsikie yeye anasemaje kutambulishwa kwa kocha huyu mwingine na Sead Ramovic kufungishiwa virago kuvunja mkataba. Bwana, mambo vipi?
Mambo safi. Vipi hali?
Bwana, Young Africans wamemuondoa Sead Ramovic.
Asi tulijua mapema kwamba Yanga hawako sawa.
Ulijua? Ah?
Yanga uongozi hauko sawa. Tulijua mapema tu. Na tulisema haifiki mwezi wa 12 atakuwa hayupo ile kocha.
Lakini alivuka mwaka bwana.
Amevuka mwaka, amevuka ule mwaka, amevuka ule mwaka kwa ile miemko ile.
Mwaka mpya akala. Christmas akala.
Kuna ile miemko ile ya wapenzi wa Yanga, wanachama wa Yanga, ile gusa achia yao ndio imefanya avuke mwaka. Lakini akavuka mwaka na akavuka mwaka vibaya. Sawa eh? Akavuka mwaka vibaya. Na Yanga matarajio yao yote waingie robo finali. Ndio matarajio ya Yanga.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba hiki kilichotokea jana usiku ni kuhusiana na robo finali.
Wanakijua uongozi. Yaani uongozi wa Yanga unajua walichofanya wao nini. Wao target yao kuingia robo finali. Ndio target ya Saidi Selemani.
Lakini swala ambalo linaleta kidogo mashaka ni swala hili la kumfukuza kocha usiku na usiku huo huo unamtambulisha mtu mwingine. Yaani barua moja inakuwa na taarifa mbili, ya kumfukuza kocha na kumleta kocha. Hilo vipi?
Hata ile ya Gamondi ilikuwa hivyo hivyo. Jioni atabusha kocha mwingine, anavunja mkataba mwingine. Kwa hiyo Yanga wamezoea. Wewe angalia hata wachezaji wao walikuwa watamsha saa 6 usiku. Kama ushafuatilia.
Kwa nini? Kwa nini masaa ya usiku? Kwa nini?
Yaani wao ndio ujue kikosi cha Wanga kiko hivyo. Kikosi cha Wanga kina Wanga usiku.
Bwana bwana bwana, haya maneno yako haya bwana.
Mwanga wangi mchana, wanawanga usiku.
Maneno yako haya bwana wewe.
Kwa hiyo Yanga hata wachezaji wao walikuwa watambulisha saa 6 usiku, saa 7 usiku, saa 8 usiku. Kwa hiyo hata makocha wao kuvunja mkataba usiku washazoea. Mwanga aache asili yake.
Ni utaratibu tu ambao Young Africans wameutumia.
Utaratibu wako usiku watu wamelala.
Maana usiku na mchana zote ni siku bwana.
Wewe ushasikia mchezaji gani wa Ulaya ametangaza saa 8 usiku? Ndio ulikuanza mpira huko. Mchezaji gani wa Manchester United ametangaza saa 9 usiku? Au Real Madrid?
Kwa hiyo nyinyi wana Simba mnaumia sana mchezaji
Hatuumii sisi, wanaumia wao.
sasa nyinyi
Saa hizi wanaumia wao. Sisi sasa hivi tuna furaha. Kwa tunaongoza ligi tuna furaha, tunaongoza shirikisho tuna furaha, Simba kuja naongoza tuna furaha, Ubaya Ubwela unafanya kazi. Leo sasa hivi tuko na Fountain Gate huko. Nasubiri kesho tufanye kazi. Na wasubiri kesho tutoa chuo, tufanye nao kazi. Tuwamalize na wao. Kwa hiyo sisi tuna furaha. Wao ndo wana shida. Wanafukuza kocha saa 8 usiku, wanaita kocha saa 8 usiku. Unategemea nini hapo?
Bwana, unataka kuniambia kwamba Sead Ramovic ameonewa kufukuzwa kunako klabu ya Young Africans?
Mimi binafsi naona ameonewa kwa sababu ni kocha ambaye mafanikio anaonyesha. Sababu kwenye ligi Yanga hajafungwa yule kocha. Toka ingie. Nadhani hajafungwa. Au unasemaje?
Hajafungwa kwenye ligi kuu. Amefungwa kwenye CAF Champions League Group Stage.
Kwenye ligi nimesema hajafungwa.
Klabu bingwa amefungwa.
Huko tayari kashatolewa.
Kafungwa mechi mbili.
Huko katolewa. Ila kwenye ligi anafanya vizuri. Wanashinda 5 tunafurahi. Washinda 4 wanafurahi.
Gusa achia twende kwao.
Gusa achia wanaiona. Wala tu Kilimanjaro mapiga gusa achia goli 6 hadi 5 wamefurahi. Hata unafanyaje kocha kipindi hiki ambacho nyinyi mna furaha?
Kwa hiyo wamemuonea kocha Sead Ramovic.
Wamemuonea kocha wao maskini kafanya vizuri kwenye ligi, kafunga vijana wa Kilimanjaro goli 5, kawafunga jirani goli 5. Wamemuonea leo Selemani. Wangemwacha aendelee ili waone kwenye ligi anafanyaje, au anachukua ubingwa. Kuna ile Federation nini ZDB kafanya vizuri, kashinda naye kama ulivyoona. Kwa hiyo wanamtoa kwa kipengele gani? Na ndio maana wanasema uongozi wa Yanga useme amekosa nini Saidi Selemani.
Kwa hiyo mnamuita Saidi Selemani baada ya kumuita Sead Ramovic bwana kwa heshima ya jina lake.
Ya ndio uongozi. Sasa haya majina ya kizungu sasa hatuyajui. Majina ya kizungu sio ya Kifaransa hayo, sio majina ya Kiswahili.
Mnamharibia kocha Sead Ramovic kwa kusema kwamba ni Saidi kweli?
Kwa Kiswahili Saidi Selemani, kwa Kiswahili.
Nyinyi mashabiki wa Simba au mna chuki chuki tu au mna chuki tu binafsi kwa klabu ya Young Africans?
Kwa lugha ya Kifaransa, Kituruki, kijinini huko watajua wao na Kijerumani. Wala sio chuki. Hilo ni jina sahihi, Saidi Selemani, jina sahihi ukitafsiri kwa Kiswahili unapata jina sahihi, Saidi Selemani. Hatujakosea jina hilo sisi.
Umemwona kocha mwingine mpya aliyekuja kunako klabu ya Young Africans?
Kocha mpya mimi sijamuona na simjui.
Bwana Hamdi anaitwa.
Sasa mimi namjuaje kocha mpya?
Hatari unaambiwa huyo.
Hapo nakwenda kuzikwa Yanga sasa. Hapo na Yanga nakwenda kuzikwa.
Bwana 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 wewe.
Mimi nakwambia sasa, sababu anachukua mtu hajulikani.
Kocha unaambiwa ni hatari sana huyo kocha.
Huyu aliyekuwepo kuna matunda fulani kayaonyesha. Unamfukuzaje? Huyu aliyekuwepo kuna faida fulani kaionyesha. Unamfukuzaje?
Kwa hiyo hakuna haja ya kumuondoa.
Unamuondoa nini? Kufungwa mechi na mpira wa kawaida, kufungwa kocha au kufungwa timu ni mambo ya kawaida. Yaani kufungwa ni jambo la kawaida kwenye mpira. Kudraw ni jambo la kawaida kwenye mpira.
Je, unamfukuzaje kocha ambaye hajafungwa kwenye ligi, hajafungwa kwenye CRDB?
Kwa hiyo kocha wa Yanga Sead Ramovic kuondolewa kunako klabu ya Young Africans ni kosa.
Lile pangusilo. Pangusilo lile.
Kwa ni yale ya Gamondi yale.
Yale Gamondi vile vile. Ni pangusilo wametumia. Kwa hiyo uongozi wa Yanga ujitathmini kwa hili, ujitathmini uongozi wa Yanga.
Kwa hiyo dabi inakuja sasa mbele. Huyu kocha mpya atakuwa
Ndio maana nimekuambia kuna mafuriko mbele yanakuja. Ile Kurkjian ya mzee Magoma ndio hii sasa.
Bwana wewe.
Hii ndio Kurkjian ya mzee Magoma.
Kwa hiyo mzee Magoma anahusika na hili.
Tuliwaambia mzee Magoma na Kurkjian. Ile Kurkjian inasoma. Ndio hii.
Mzee Magoma anahusika na hili.
Hii unafanya maamuzi sio sahihi. Ndio maana Kurkjian.
Kwa hiyo Kurkjian inaweza kumfanya mtu afanye tofauti.
Ndio maana Kurkjian inakuvuruga ubongo na kuvuruga akili, unafanya tofauti. Kwa hiyo uongozi wa Yanga umevurugiwa na Kurkjian ya mzee Magoma.
Kweli.
Mimi ndio nakwambia sasa, ile ni Kurkjian.
Bwana bwana bwana.
Na ukiongeza na ubaya ubwela ndio unamaliza kila kitu.
Hata utani bwana wewe. Kwa hiyo hii ni shida nyingine hii.
Yaani kuna shida mbili zimeunganika kwa pamoja. Kurkjian ya Magoma bado inafanya kazi. Inafanya kazi kwa robo finali, hawajafika robo finali. Inafanya kazi ya Kurkjian. Inafanya kazi ile Kurkjian ile kwenye nani inafanya kazi kwenye kocha. Wametimua makocha wawili tayari. Kwa ile Kurkjian ya mzee Magoma. Na alisema watatimuliwa watu na timu itafika robo. Na ilikuwa timu haijafika robo na watu hawatimuliwa kama vile. Sasa bado uongozi kutimuliwa na bakola. Kuna kuelekea sasa.
Kwa hiyo mzee Magoma ndo anatengeneza hayo yote yanaenda kunako klabu ya Young Africans.
Amekuambia Kurkjian yangu mpaka aje niombe msamaha. Washinda kuomba msamaha yule mzee.
Kwa hiyo yule mzee ndo anafanya haya yanaendelea.
Hii inaendelea, ile ikishasomwa inaenda.
Bwana.
Oh. Ile ukishaisoma inaenda, ile kama petroli ukimwaga inatembea.
Bwana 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 bwana.
Mimi ndo nakwambia sasa.
Ni wana Simba mnaonekana mna furaha na bashasha kweli kweli kwenye nyuso zenu.
Adui yako muombe njaa. Hii ni njaa tunayoomba sisi. Na iendelee njaa.
Mnataka endelee hiyo hiyo.
Hivi hivi njaa iendelee. Tunaiombea sisi njaa iendelee.
Kwa hiyo mnataka na huyu Hamdi afukuzwe tena?
Huyu Mohamed na afukuzwe.
Bwana bwana wewe.
Mimi ndo nakwambia.
Wakati kocha mkubwa kabisa huyu ana profile kubwa kabisa.
Kocha mkubwa namjua wewe bwana wewe, kwako kocha mkubwa ungetangaza saa 8 usiku.
Amecheza finali.
Kocha atangaza saa 8 usiku bwana, saa 7 mchana wale kwa sala Ijumaa ile unamtangaza kocha pale. Unapata baraka za Mungu, unapata baraka za watumishi, unapata baraka za wanachama.
Kacheza finali.
Wewe wanachama wote wamelala, unatangaza kocha. Nani aliyekuwa amemuombea yule kocha usiku ule?
Kacheza finali ya CAF Champions League bwana.
Kacheza wapi?
Hapa hapa Afrika bwana.
Sasa inasaidia nini?
Kacheza na USM Alger.
Kwani huyu Selemani hakucheza mpira?
Bwana bwana.
Sikacheza mpira Selemani.
Ni wana Simba mbona mnachukichuki tu nyinyi?
Na kocha mzuri. Kocha mkubwa ana profile, amekuja Ally Kamwe amesema na bonge la profile kuliko hata Fadlu.
Mnawachukia nyinyi, mnawachukia makocha wa Yanga.
Hamkumsikia alivyosema? Sasa leo Fadlu ambaye hana profile wanasema wao, leo Fadlu amecheza mechi zote 12.
Nyinyi mashabiki wa Simba, nyinyi mashabiki wa Simba hamfurahii mafanikio ya Yanga nyinyi.
Na ameingia robo finali. Na bado leo tunafanya vizuri. Tuwafurahia nini mafanikio yao Yanga?
Hamtaki kocha mpya wa Yanga aendelee kufanya kazi vizuri.
Kwa sisi tunaomba ile jengo lao wakabomoe jengo lile.
Bwana, jengo linahusikaje na mechi za uwanjani?
Si uongozi unafanya mambo ya ajabu mle ndani.
Mechi jengo lina kosa gani jengo la Yanga?
Kwani maamuzi yanatoka wapi? Maamuzi yanatoka ndani mle kwenye lile jengo, ndio maamuzi yanatoka mle.
Bwana wewe. Jengo mbona wanachama wanafurahia uongozi wao?
Ya kufukuza makocha. Wanafurahi uongozi wao. Je, wanafurahi kwenye ushindi wao? Wanafurahia uongozi, wanafurahi kwenye ushindi?
Tulimaliza sasa hili. Yanga wafanye nini na kocha mpya?
Mimi sitaki wafanye nini? Mimi nataka wafanye vibaya tu, wamfukuze na kocha yule aje kocha mwingine.
Ndio nataka nyinyi.
Wafanye vibaya, wamfukuze kocha yule aje kocha mwingine. Na akaje mwingine na mechi ya tarehe 8 mwezi wa 3 wamfukuze kocha wao pia aje mwingine.